ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحباب الكرام، baada ya kumaliza kuzungumzia hadithi iliyopita katika siku ya Jumamosi iliyomalizika, ambayo ilikuwa ni hadithi ya 25 katika kitabu cha Al-Arba'in An-Nawawiyya kilichotungwa na Imam Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hivyo leo tunaingia biidhnillah ta'ala katika hadithi inayofuata ambayo ni hadithi ya 26. Na hizi hadithi ambazo tunazizungumzia sasa hivi, hadithi ya 25 na hadithi ya 26, ambazo zote mbili anwani zake ni bayanu turuqil khair au bayan wujuh al-khair, kubainisha zile njia za kufanya al-khair, kufanya khairi na kufanya taat na a'malu salihah. Na utakuta kuna maneno mengi ambayo yanakuja katika hadithi hizi mbili ambazo tayari tumekwisha kuzizungumzia katika masiku yaliyopita na katika durus ambazo zimetangulia. Hivyo basi, kwa yule pengine ambaye angependelea kurudia maneno hayo au kuyasikiliza kwa mara ya pili, anaweza kutizama au kurudi katika nakala hizo ambazo tumezizungumzia masiku yaliyopita kuhusu masala ya taat na wujuh alkhair walbir na vile vile mambo ya sadaqat, kwa sababu hadithi hizi mbili hususan 25 na 26 zinazungumzia zaidi kuhusu upande wa sadaqat na upande wa khairat. Vile vile leo kutokamana na kwamba tunao baadhi ya ndugu zetu walillahi alhamd ambao wako katika ibada ya siyam, kutokamana na hizi siku 10 ambazo ni siku za khair na siku za a'mal saliha, na Mtume alayhi salatu wasalam kama alivyotuambia katika hadith, ma min ayamin al-amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah azza wa jalla min hadhihi al-ashr. Na moja wapo hizi a'malu saliha ni ibadat as-siyam, wala shaka fi dhalik. Kwa hivyo tunao katika ndugu zetu ambao wako leo katika ibada ya saum, pengine huenda tukamaliza darasa wakati wa mapema au wakati mzuri, ili pengine tutoe nafasi kwa baadhi ya ndugu zetu kurudi nyumbani, labda kwenda kupumzika au kwenda kula asha. Hadithi ya 25, afwan, hadithi ya 26 inayofuata tutazungumza takriban labda mabhath moja peke yake, halafu baada ya hapo tutoe kidogo mwangaza kuhusu masala ya adahi, masala ya udhiya, kutokana na umuhimu wa maneno hayo na mnasaba wake katika haya masiku yanayokuja, kwa sababu tunakwenda kuingia katika mambo ya udhiya na mambo ya kuchinja, na vile vile kwa sababu Arafa inakuja na yawm as-sabt itakayokuja itakuwa bado tuko katika siku za ayamu tashriq ambazo ni ayamu al-Eid. Kwa hivyo Jumamosi inayokuja insha Allah hatutakuwa na darasa katika msikiti huu, tutapumzika kwa sababu ya mnasaba wa ayamu tashriq, halafu tutaendelea baada ya hapo insha Allah taala. Hadithi yetu ya 26 tulionayo katika kitabu cha Al-Arba'in, anayepokea Abu Huraira radhiyallahu anhu. Hadithi yenyewe ni muttafaqun alayhi an al-Bukhari wa Muslim. Anasema Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala an Abi Huraira radhiyallahu anhu, kullu sulama min an-nas alayhi sadaqa kulla yawmin tatlu'u fihi ash-shams. Haya maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yaqul kullu sulama min an-nas alayhi sadaqatun kulla yawmin tatlu'u fihi ash-shams. Kila kiungo, sulama ni jam' ambayo maana yake ni mafasil. Sulama ni mafasil.
Viungo vyote vya mwanadamu na kila kiungo cha mwanadamu kilichoko ndani ya mwili wake na mifupa yale, vile viungo ambavyo vinasimamia harakati katika maisha ya mwanadamu, kwenda kwake, yani kutembea au kushika au kusimama au kukaa. Unaposimama na unapotembea, unapokaa, kuna viungo ambavyo vinakuwezesha wewe mwanadamu kufanya kazi hiyo. Hivyo viungo katika lugha ya Kiarabu vinaitwa sulama. Na sulama kama mnavyoona hiyo ni jam ambayo ni mafasil, viungo vya mwanadamu. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam anasema kila kiungo katika viungo vya mwanadamu kinawajibika kutolewa sadaqa. Alayhi, hii ala ya wujub, alayhi sadaqa, ana kinawajibika kutolewa sadaqa kila yawmin tatlu'u fihi shams, kila siku ambapo kuna pambazukiwa na jua katika siku hiyo. Yani kila siku mpya inapokuja, kila jua linapochomoza, kiungo cha mwanadamu kinatakiwa kitolewe sadaqa, kila kiungo katika viungo vyote ambavyo mwanadamu anavyo na anavitumia katika harakati, kutembea, kusimama, kula, kunywa, kuzungumza. Kuna viungo hivi sasa hivi mimi nikizungumza, kuna viungo vingi ambavyo vinafanya kazi mpaka sauti yangu itoke na nyinyi muweze kuisikia. Hapo ulipokaa kuna viungo ambavyo umevitumia ili upate kukaa. Unaposimama na kutembea kuna viungo ambavyo vinafanya kazi, vinakuwezesha wewe uwe katika ile motion, haraka ya kutembea. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam anasema kila kiungo katika viungo vya mwanadamu vinawajibika kutolewa sadaka. Kila siku unavitolea sadaka, kila siku. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam anaanza kubainisha baadhi na mifano ya hizo sadaqat ambazo unafaa kuzitoa au unaweza kuzitoa kwa njia ya mfano, ala sabili at-tamthil la ala sabili al-hasr. Mtume anataja mifano hii sio kuonesha kwamba hii ndio, haya ndio mambo ambayo Muislamu anaweza kuyafanya peke yake, bali ni katika mifano wa mambo ambayo Muislamu anaweza kuyafanya na akiyafanya atakuwa ameyatolea sadaqa hivyo viungo ambavyo Mtume alayhi salatu wasalam amevitaja. Kwa hivyo Mtume anaanza kutaja katika hizi amthila ya sadaqat. Faqala alayhi salatu wasalam, tu'inu ar-rajul au awalan ta'dilu baina ithnaini sadaqa. Hilo jambo la kwanza, ta'dilu baina ithnaini sadaqa, kuleta adl, uadilifu, kufanya uadilifu baina ya watu wawili, hiyo ni sadaqa. Kufanya uadilifu baina ya watu wawili ni sadaqa. Kwa hivyo unapoona watu wawili ukaingia katikati ukafanya uadilifu kati yao, ambayo inaweza kuwa maana yake ima ni kuleta sulh au kuleta hukumu baina yao, wakati watu wawili wanahitajia kutatuliwa mambo yao, au wanapokuwa katika hali ya mdahalo hawajui pa kutokea ni wapi, wewe ukaingia katikati ukafanya uadilifu kati yao, hiyo ni sadaqa. Mtume alayhi salatu wasalam yaqul ta'dilu baina ithnaini sadaqa, unapofanya uadilifu baina ya watu wawili hiyo ni sadaqa. Thaniyan, tu'inu ar-rajul fi dabbatihi, unapomsaidia mtu katika kipando chake, fatahmiluhu alaiha au tarfa'u lahu alaiha mata'a sadaqa. Vile vile unapomsaidia mtu katika kipando chake, ima kumsaidia yeye mwenyewe kupanda au kusaidia katika kumpandishia mzigo wake katika hicho kipando alichonacho huyo Muislamu mwenzio. Unapomsaidia katika kipando chake, ima katika kupanda yeye mwenyewe, fatahmiluhu alaiha au tarfa'u lahu alaiha mata'a, au umsaidie katika kumpandishia mzigo. Tamam? Hiyo vile vile unapofanya hivyo, hiyo ni sadaqa, unamsaidia Muislamu mwenzio. Wewe unapita njiani ukamwona Muislamu anapata shida katika kipando chake, au ana mzigo atakakupakia katika kipando chake. Wakati huo wa zamani kipando kilikuwa ni bair mathalan au faras. Kwa hivyo unamsaidia kumpandishia mzigo katika juu ya ngamia wake au juu ya farasi wake. Kwa lugha ya kileo masala hayo yatakuwa ni katika gari, pengine ana mzigo atakupandisha katika gari lake, wewe ukamsaidia katika kumpandishia. Hiyo vile vile yakulu alayhi salatu wasalam sadaqa, tu'inu ar-rajul fi dabbatihi fatahmiluhu alayha au tarfa'u lahu alayha mata'ahu sadaqa. Thalithan Qal wal kalimatu at-tayyibatu sadaqa. Vile vile kalima at-tayyiba, tamko zuri, neno zuri unalolizungumza, vile vile ndani yake lina sadaqa. Matamko mazuri, maneno matamu, maneno yanayovutia, maneno yaliyo na khairi ndani yake, maneno yanayoleta sulh, maneno yanayoleta taa, maneno ambayo ndani yake yanapelekea katika islah baina an-nas, amr bil ma'ruf, nahi 'anil munkar. Hii ndio kalima tayyiba. Mtume alayhi salatu wasalam anasema vile vile ndani yake ina sadaqa. Kisha akasema Mtume alayhi salatu wasalam, wa bikulli khutwatin takhtuha ila salah sadaqa. Vile vile kila khatwa unayochukua wakati unapokwenda kuswali msikitini, kila khatwa unayoipiga na wewe unakwenda kuswali, vile vile hizo khatwa ambazo unazichukua kwenda kuswali zina sadaqa ndani yake. Kul khutwa, kila khatwa moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiandikia sadaqa. Wa amrun bil ma'ruf wa nahyun 'anil munkar sadaqa. Vile vile kuamrisha mema na kukataza mambo yaliyo mabaya, hiyo vile vile ni sadaqa. Kwa hivyo hii ni hadithi ya kwanza au hadithi ya 26 ambayo ameitaja Imam Nawawi katika kitabu chake fi bayani wujuhi alkhair, katika kubainisha zile njia za khair. Mtaona katika hadithi hii kuna mambo kadhaa ambayo tayari tushawahi kutangulia kuyataja katika durus madhiya, katika darasa zilizopita. Lakini pamoja na hayo hapana ubaya kuangazia na kuelezea faida nyingine ambazo zinaambatana na hadithi hii, kama ambavyo tutakuja kuelezea inshallah moja baada ya moja katika haya maneno tuliyoyataja. Kwa hivyo tuna masala hapa takriban masala matano ambayo Mtume alayhi salatu wasalam aliyataja katika hadithi hii, akianza na masala ya al-adl, ta'dilu baina ithnain. Hii ni riwaya ya kwanza ya hadithi hii ambayo tumesema rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hivyo hii ni riwaya, ukirudi katika Bukhari wa Muslim utakuta kuwa hii riwaya aliyoitaja Imam Nawawi ni riwaya ya Imam al-Bukhari. Hii riwaya kwa lafzi hii na kwa matamshi haya ni riwaya ya Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala fi sahihi. Na Imam al-Bukhari amepokea hadithi hii an tariq, kama tulivyosema, ani sahabi Abi Huraira. Anasema hadathani Ishaq an Abd ar-Razzaq an Ma'mar an Hammam an Abi Huraira radhiyallahu anhu. Tayib, ukimaliza hii riwaya ya Bukhari tunaingia katika Sahih Muslim kuangalia riwaya ya Muslim inasemaje. Je, inafuatana na hii riwaya ya Bukhari au ina ziada nyingine ambazo inatupa faida nyingine? Tukiingia katika Sahih Muslim tunakuta kuwa riwaya ya Muslim ya hadithi hii inatuongezea faida nyingine ambazo hazikuweko katika riwaya hii ya Imam Al-Bukhari aliyotaja Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Imam Muslim amepokea hadithi hii kutoka kwa sahaba wawili. Sahaba wa kwanza ni Bibi Aisha radhiyallahu anha, sahabia. Riwaya ya Bibi Aisha, Sayyida Aisha radhiyallahu anha, na Imam Muslim amepokea hadithi hii kutoka kwa Aisha min tariqi Abdullah ibn Farrukh. An Abdullah ibn Farrukh anasema sami'tu Aisha, alimsikia Aisha radhiyallahu anha wa an abiha wa an sahabati ajma'in akisema maneno haya kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Riwaya Imam Muslim anasema Mtume alayhi salatu wasalam, innahu khuliqa kullu insan. Riwaya Muslim ni tofauti na riwaya ya Imam al-Bukhari. Bukhari alisema katika riwaya yake Mtume alayhi salatu wasalam inaanza kusema kullu sulama minan nas, kullu sulama minan nas alayhi sadaqa. Hiyo ni riwaya al-Bukhari an tariqi Ma'mar an Abi Hurairah. Hapa katika riwaya Imam Muslim anasema innahu khuliqa kullu insan, hakika kila mwanadamu ameumbwa min bani Adam, mwanadamu katika watoto na kizazi cha Adam alayhi salam, kila mwanadamu ameumbwa ala 60 wa 300 mafsil. Hiyo ni ziada ambayo iliyo katika riwaya ya Imam Muslim. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, kila mwanadamu ameumbwa na Viungo 360. Kwa hivyo riwaya hii inakwenda mpaka inatupa idadi. Innahu khuliqa kullu insanin min bani adam ala 60 wa 300 mafsil. Kila mwanadamu mmoja wetu ameumbwa na viungo 360. Maneno haya ni maneno ya kielimu, ni maneno makubwa ambayo Mtume alayhi salatu wasalam anayataja katika hadithi hii. Wanazuoni wa Kiislamu wale wanaoshughulikia mambo ya sayansi, mambo ya kielimu na wanaotizama upande wa i'jaz al-Quran na i'jaz as-sunnah, i'jaz as-sunnah an-nabawiyya, waliingia ndani kutizama maneno haya kwa undani. Nini maana yake Mtume kusema kwamba mwanadamu ameumbwa na viungo 360? Mtume alizihesabu vipi au alivihesabu vipi viungo hivyo wakati huo ambao hakuna elimu ya science wala hakuna elimu ya biology wala hakuna elimu ya human anatomy wala hakuna elimu ya human physiology? Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam aliyajua vipi mambo haya? Sababu ni mambo ambayo yanahitajia undani, kujua kwa undani elimu za skeleton ya mwanadamu na elimu ya human anatomy ambayo inaelezea viungo vya mwanadamu vinafanya kazi kwa njia gani na viko kwa idadi gani. Kwa hivyo wakafanya utafiti, na katika utafiti wao kamati za kielimu za kisayansi nyingi zikaja kugundua kwamba viungo vya mwanadamu anavyovitumia katika haraka zake ni viungo 360 kama alivyotaja Mtume alayhi salatu wasalam. Alijuaje Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Nani alimfundisha? Aliyemfundisha ni aya ya Mwenyezi Mungu inayosema la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa maneno haya kwa haiwezi Mtume alayhi salatu wasalam kuyajua, hususan wakati huo, wakati ambapo elimu kama hizi za kibinadamu na za kisayansi zilikuwa hazijaendelea kiasi hichi ambacho imeendelea leo elimu hizo. Kwa hivyo subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha kupitia kwa maneno haya sidqu kalami nabiyihi sallallahu alayhi wasallam, ukweli wa maneno ya mtume wake Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kwa hivyo hiyo ni ilmu ambayo imethibitishwa leo kupitia kwa ilmu za kisayansi. Zote zimethibitisha kwamba maneno haya hayana shaka ndani yake kabisa, kwamba viungo vya mwanadamu idadi yake ni viungo 360. Viungo, wewe mwanadamu hapo ulipo una viungo 360 kama alivyovitaja Mtume alayhi salatu wasalam. Idadi hiyo imethubutu katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam fi marawahu Muslim fi sahihi. Kwa hiyo tunarudia, anasema Mtume alayhi salatu wasalam, innahu khuliqa kullu insanin min bani adam ala 60 wa 300 mafsil. Sasa naanza kutaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hivyo viungo ambavyo mwanadamu ameumbiwa navyo anafaa kuvifanya nini. Anasema fa idha kabbara kabbara Allah wa hamida Allah wa sabbaha Allah wa hallala Allah wastaghfara Allah. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Mwanadamu huyo anapo kabir, anapotaja takbir, kusema kuleta takbir, kumadhimisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa hamida Allah, na kumhimidi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, wa hallala Allah, na kuleta tahlil, kusema la ilaha illa Allah, wastaghfara Allah, na wasabbaha Allah, na akaleta tasbih, wastaghfara Allah, na akaleta istighfar. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo yote inaingia katika sehemu ya adhkar. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Wa azala hajaran ani tariq au shaukan au azma. Sehemu ya pili ni imatatul adha, kuondoa adha njiani. Kwa hivyo anasema Mtume alayhi salatu wasalam amezigawanya katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni adhkar, anapoleta takbir, akaleta tahmid, akaleta tahlil, akaleta tasbih na akaleta istighfar. Halafu waazala Hajaran an tariqi nas, akaondoa jiwe katika njia ya watu, watu wanaopitia njiani, watu wanapita, ukaona njia, ukaona jiwe, ukaja ukaliondoa, au shauka au mfupa au mwiba, kuondoa njiani ambao utaudhi watu, au azma au mfupa ukaondoa njiani. Wa amara bil ma'ruf, na akamrisha mema, wa naha anil munkar, na akawakataza na mambo maovu. Adada tilka sulama, idadi ya vile viungo vyote alivyonavyo 360. Yamshi yawma idhin, mwanadamu siku hiyo ya kiyama atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqad zuhziha anin nar, atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu yawma al-qiyama ili hali Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuwa tayari amemuokoa na moto wa Jahannam. Mambo hayo akiyafanya Mola Azza wa Jalla yawma al-qiyama atakuwa amemuokoa na moto wa Jahannam. Nas'al Allah Azza wa Jalla an yaj'alana mimman yuzahzahuna 'anil nar. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Hadha huwa al-fawz 'inda Allah Azza wa Jalla. Al-fawz 'inda Allah, hadha huwa al-fawz. Hii ndio miqyas ya fawz mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukiulizwa ma huwa al-fawz 'inda Allah, al-fawz 'inda Allah Azza wa Jalla an tuzahzah 'anil nar wa tudkhal al-jannah. Hii ndio fawz. Kwa hivyo kila mwanadamu mbio zake zote katika ulimwengu huu aweke katika fahamu yake na katika akili yake na katika macho yake, mbele ya macho yake aweke kwamba al-fawz wal-falah amama Allah azza wa jalla an tuzahzah 'anil nar. Hiyo ndio fawz. Laysa fi jam'i al-amwal wa laysa fi as-sa'i wara'a ad-dunya wa laysa fi at-tanafus ala mata'i ad-dunya wa laysa fi shay'in min dhalik, inma al-fawz amama Allah azza wa jalla an tuzahzah 'anil nar wa tudkhal al-jannah. Hii ni hadithi ya riwaya nani? Riwaya Imam Muslim. Mnaona zile ziadat zilizoko ndani ambazo zina faida kubwa, zinatuongezea juu ya yale maneno ambayo ameyazungumza Imam au ameyapokea Imam Al-Bukhari rahimahullah ta'ala. Tukienda mbele katika kuzungumzia bado tuko katika masala ya riwayatul hadith. Tukienda mbele katika Sahih Muslim vile vile tunapata kwamba Imam Muslim rahimahullah ta'ala amepokea maneno haya au hadithi hii kutoka kwa sahaba mwingine asiyekuwa Aisha, ambaye ni Abu Dharr. Abu Dharr tulimtaja katika hadithi iliyopita, Jundub ibn Junada alipokea hadithi iliyopita ya 25 na alipokea hadithi ya 24 kama mnakumbuka. Ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi, hadith qudusi. Na ya 25 tuliyotaja wiki iliyopita, na hii ya 26 vile vile imepokea inda al-Imami Muslim. Kwa hivyo Imam Muslim rahimahullah ta'ala amepokea hadithi hii kutoka kwa njia mbili, min hadithi Aisha ambayo tumesoma sasa hivi, innahu khuliqa kullu insan, na amepokea kutoka kwa Abu Dharr radhiyallahu anhu. Riwaya Abu Dharr inasemaje? Riwaya Abu Dharr inafanana na riwaya Imam Al-Bukhari, lakini ni mukhtasar. Lakini ikhtisari yenyewe ni ziada nyingine ambazo haziko katika riwaya mbili tulizozisoma. Kwa hivyo kuna umuhimu vile vile tuisome riwaya hiyo ili tuipate faida nyingine au faida iliyoko katika riwaya nyingine ya tatu. Riwaya ya Imam Muslim an Abi Dharr قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يصبح على كل سلامة من أحدكم, kila mmoja wenu anapambazukiwa asubuhi, katika kila kiungo chake sadaqa, kuna sadaqa ndani yake. Sasa naanza kutaja mifano kama ile tuliyoitanguliza katika hadithi zilizopita. Faqal fakullu tasbihatin sadaqa, kila tasbih ina sadaqa, wa kullu takbiratin sadaqa, na kila takbir ina sadaqa, wa kullu tahmidatin sadaqa, na kila himdi ina sadaqa, wa kullu tahlilatin sadaqa, Na kila tahlil la ilaha illa Allah ndani yake ina sadaqa. Sasa inakuja ziada nyingine. Thumma qala alayhi salatu wasalam wa yujzi'u an dhalika rak'atani min ad-duha, na inayotosheleza hayo yote ambayo tumeyataja. Adhkar, Mtume alayhi salatu wasalam ametaja adhkar kwanza, baada ya adhkar akataja amrun bil ma'ruf wa nahyun 'anil munkar, kisha akasema wayujzi'u an dhalika rak'atan. Inayotosheleza haya yote ambayo tumeyataja Mtume alayhi salatu wasalam aliyoyataja min al-adhkar wal amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, inayotosheleza rak'a mbili ambazo zinaswaliwa na Muislamu zinaitwa salatu ad-duha, rak'atani min ad-duha ambazo Muislamu anaziswali wakati wa ad-duha. Inatosheleza haya yote ambayo Mtume ameyataja, adhkar na amrun bil ma'ruf wa nahyun 'anil munkar. Hizi riwaya tatu za hadithi moja ukiziangalia zote kwa pamoja unakuta kwamba zimekusanya ibadat na qurbat na a'malul bir na ta'at nauain, aina mbili. Aina ya kwanza ibadat qasira, ibada ambazo manufaa yake na thawabu yake zinamfikia yule anayeleta ibada hizo peke yake, kama tulivyotangulia kusema katika darasa iliyopita. Kama kwa mfano wa mambo kama hayo ni kama vile adhkar ambazo Mtume alayhi salatu wasalam amezitaja, tasbih na tahlil na takbir na istighfar. Hizi ni ibadat ambazo takunu naf'uha qasiratun ala almuslim. Yule muislamu analeta hizi ibadat, manufaa yake zinamfikia huyo muislamu peke yake, la tataadda ila ghairi. Aina ya pili ya ibadat zimekuja katika hizi riwaya zote ni ibadat takunu naf'uha mutaaddiya, ibada ambazo manufaa yake zinawafikia waislamu wengine. Kama kwa mfano wake ni amrun bil ma'rufi wa nahyun 'anil munkar. Hii ni ibada ambayo manufaa yake inawafikia vile vile waislamu wengine. Kwa hivyo hii ni mabhath ya kwanza ayuha al-ikhwa al-kiram ambayo tulikuwa tumependelea kuzungumzia katika masala haya au katika hadithi hii ya 26. Kwa hivyo tuna riwaya tatu ambazo tumezitaja zinazotokamana na hadithi hii. Riwaya ya kwanza riwaya ya Abu Huraira inda al-Bukhari, ambayo ndio riwaya aliyonukulu Imam Nawawi katika 40. Halafu tukasoma riwaya ya pili ambayo ni riwaya ya Imam Muslim min hadithi Aisha, na ni riwaya iliyokuja na ziadat ambazo haikuweko katika Bukhari. Na riwaya ya tatu ni riwaya ya Imam Muslim an Abi Dharr, ambayo ni riwaya mukhtasar, lakini imekuja na faida nyingine kubwa ambayo Mtume alayhi salatu wasalam anakuambia kitu kinachotosheleza unaweza kukifanya kikaweza kukutosheleza na hayo mambo yote aliyoyataja, kuleta tasbih, kuleta takbir, kuleta tahlil na kumsaidia Muislamu katika kumbebea vitu vyake na katika amr bil ma'ruf wa nahi anil munkar. Kitu kimoja ukikifanya kinakutosheleza na hayo mambo yote. Ma huwa salatu dhuha. Ukiswali salatu dhuha rak'a mbili fi waqti dhuha, ma baina au ma ba'da shuruqi shams au ba'da irtifa'i shams qaida rumhin ila ma qabla zawal, huwa wakati wote unaitwa waqtu ad-duha. Wa afdal waqtu ad-duha ma huwa ma kana qabla az-zawal. Ikinapokuwa kabla zawal ndio wakati bora wa kuswali salatu ad-duha. Lakini unaweza kuiswali kuanzia asubuhi jua linapochomoza, baada ya jua linapoinuka juu, baada ya kuchomoza unaweza kuswali salatu ad-duha ambayo idadi yake ni rak'a 2, rak'a 4, rak'a 6. Baadhi ulama wanasema ila ma la nihayata lah, haina idadi maalum, ingawa wengine wanasema aula kushika ile idadi ambayo Mtume alayhi salatu wasalam alisali idadi kubwa kabisa salatu dhuha. Salahu nabii sallallahu alayhi wasallam 8 rak'at, alisali rak'a 8 fi salati ad-duha. Haya ndio masala ambayo yanahusiana na mabhath al-awwal katika hadithi hii, na naona ni afadhali tu tusimame hapa au tukomee hapa kutokamana na vile ambavyo tumeelezea mbele kwamba tutazungumzia maneno mukhtasari kwa leo ili tupate kuzungumzia masala ya udhiya kwa mukhtasari vile vile, halafu tutoe ruhusa watu pengine wende wakapumzika kutokamana na kwamba leo Waislamu wengi au baadhi yao wako katika siyam. Tumemaliza masala hayo Yanayoambatana na mabhath ya riwayatul hadith.